Haya, nimekubamba sijakubamba. Kwa hiyo wewe, mimi nakudai nakaa na njaa, kumbe wewe unakuja kula huku kimya kimya, au sio?
Sasa mwanangu unakuwa vile watu wajue wanadai wanafanya.
Sasa unadaiwa sio ustaarabu. Mtu nakudai, alafu kumbe wewe unajileta kula huku, mimi nakaa na njaa.
Ndio sawa, mimi sijakataa kwa mimi sitakulipa ndugu, nitakulipa mambo mengine, mbona mambo mengine mbona.
Wewe dawa yako unamlipa nani? Sitaki maongezi. Hasa chakula chako nakula na hela unalipa.
Sikia basi, nisikilize basi, sikia basi kabla hujala nisikilize.
Hakuna, sitaki kusikiliza. Sitaki kukusikiliza.
Nisikilize ndugu.
Wewe vipi babu?
Nisikilize basi ndugu.
Wewe vipi? Sitaki, kila mtu na maisha yake. Hela yangu unatoa, chakula nakula.
Basi sawa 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 sawa.
Unasusa.
Basi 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 basi.
Hela yangu unatoa. Hapa mjini wewe tukikuchekea wewe.
Basi.
Mtu nakaa unamdai, alafu eti anakuja anakula.
Basi basi ameisha basi basi wewe kula kula.
Mimi nakuwa na njaa hizo dharau.
Basi kula kula. Wewe kwetu unapajua. Ungekuja bwana
Hakuna.
Nije kwani nimekuja mara ngapi?
mlewa moja mbili tatu.
Ashindwe.
Bora hiyo Uswahili.
Bonge la Uswahili huo, bonge la Uswahili.
Oa, vipi bosi?
Pande kwema. Ah, ndo umerudi.
Eh, nimerudi.
Ah.
Mzee vipi?
Safi.
Mbona kula chakula changu? Eh? Mbona kula chakula changu?
Unakula chakula chako vipi?
Nini? Chakula hiki cha kwangu nimewekewa mimi.
Chako. Eh.
Mimi nimeweza kupiga simu hapo na nao anakuja. Vipi?
Hiki hapa ni cha Mlewa.
Hakuna.
Yangu juisi blaza.
Ashindwe.
Chakula cha kwangu hicho bosi. Ila basi okay, sio shida, ngoja nitaagiza tena.
Ah, unaagiza kingine?
Eh, naagiza. Dada, nakuomba.
Ah.
Ni cha nani hicho?
Naomba basi chakula kingine. Hiki naona amekula blaza.
Hamna, hicho ndio kilikuwa cha mwisho, mbaki ukoko tu.
Chakula kimeisha.
Tena wewe. Wewe nilikuwa nakutafuta. Mleo, usijifanye unainama.
Eh.
Huyu si ndo kaondoka na hela yangu juzi.
Ah. Juu juzi eh.
Wewe unaagiza wali
Eh.
Nimekwisha.
nyama.
Atakulipa yeye kama
Ya juzi hajalipa afande. Ya leo pia.
Mlewa.
Ah.
Haya, nilipe hela yangu.
Mlewa sikia.
Nilipe hela yangu ya juzi na uliokula sasa hivi.
bosi. Mlewa, niko na wewe. Mimi niko na wewe.
Yaani unasikia?
Hakuna.
Mpe dada yake kwanza ya juzi alafu utalipa
Ashindwe.
Hela yangu ya juzi.
hiyo.
Si afanya ushibi hapa.
Ni shida ya makombo umebakisha. Wewe usiletee ujinga bwana.
Makombo hayo. Ah, usishike, usishike, sio kusema.
Afande nisaidie, nataka kuniletea
Mpe. Ah, akupe
Usishike.
hakuna kuosha vyombo, hakuna kufanya nini.
hela, akupe hela.
Umeelewa? Nataka hela yangu.
Toa hela.
Hela unayo una kaka, turahisishe mambo. Hela unayo una.
Sina.
Haya, tuondoke. Nilikuwa natafuta sababu tu ipatikane. Ishapatikana, tuondoke.
Hiyo stabeli.
Dada.
2000 tu mwanangu.
2000 nani kala?
Wewe una hela una? Hela unayo una?
Ela Mlewa ametoa.
Na sasa 2000 tu afande na
Wewe unayo una?
Mimi sina.
Una eh? Safi sana. Yaani tena wewe na dada sio na kupiga cha kuchanganya na wewe. Yaani nimefurahi kweli kweli kwa sababu nilikuwa nakutafutia timing ya kukukamata hapa. Umekula chakula changu njaa inaniuma. Kwa hiyo sasa hapa sheria hairuhusu kukamata bila kosa. Kosa lishapatikana, pesa una tuondoke.
500 pale afande na faini.
Mbona kama 10,000? Mbona kama nini? Chapa. Haya, leta fimbo. Darasani haraka.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe, Dudu, leo kuja hapa. Kuja hapa. Nikiwafuata huko kuja hapa. Yaani nyinyi mko madarasa ya juu, lakini good morning, how are you?
Good morning, sir. How are you?
Where have you been at this time?
Na mimi nilimpitia Mlewa kwa alikuwa anaumwa.
For what?
For what?
Okay. Lala chini.
Eh?
Kuja hapa chini. Wewe begi liko?
Na ili hapa daktari.
Begi liko wapi la madaftari? Hilo ndo begi. Kwa hiyo masomo yote 9 yako humu.
Ijumaa.
Sawa, haina shida. Yesu amevaa shule ya baba yenu mzazi. Mimi sisi naongea mpaka nataka kuchanganyikiwa, mnaona mimi sina akili. Sasa leo wanangu, leo mtachapana wenyewe. Mimi simchapi mtoto wa mtu. Kwa sababu leo nina hasira zangu nitaua. Njoo. Wewe lala hapa.
Anianze mimi.
Lala hapa. Lala hapa.
Anza kwa
Njoo kwanza hivi.
Hakuna cha hivi, sogea hapa.
Na nani?
Unalala hapa.
Unasikia? Tuchapane kidogo kidogo.
Na mimi plani yangu iko pale ile.
Na kuchapa kidogo na wewe unichape kidogo.
Ngoja nianze mimi kulala.
Lala hapo.
Anaanza.
Sawa lala.
God have mercy upon us.
Hiyo, safi hiyo. Safi.
Kwa nini unachelewa shule?
Kwa hiyo ndo umemchapa hivyo. Kwa hiyo nyanyuka. Ah, mwacha nyanyuke. Yaani ndio unachapa hivyo. Haya, mpe fimbo mwenzo zamu yako. Lala hapa.
Hivi hamna fimbo ya mpira? Hamna fimbo ya mpira?
Au unataka nichape mimi?
Fimbo ya mpira, fimbo ya mpira.
Fimbo ya mpira.
Fimbo ya mpira nini?
Ah.
Hamna, hiyo ndio ile kuwepo. Chapa hiyo hiyo. Lala hapa. Shule ya hiyo safi. Safi hiyo. Hiyo ndo nilitaka hivyo. Umeona mzee alipochapa? Ndio nilitaka hivyo.
Mama, mama, mama.
Hapa. Nikikuchapa mimi ubongo utachanganyika na mavi.
Mlewa.
Lala hapa.
Mlewa.
Wewe lala, unapoambiwa lala unalala.
Alafu binjua.
Eh, kaa vizuri. Wewe si umerembesha? Eh, safi. Safi.
Bana kafuta, kafuta, Umefuta.
Umefuta.
Brother, Kwani tumepanga?
Umefuta. Tumepangaje?
Ah, kumbe mlipanga. Mlipanga.
Mbona nimemchapa taratibu?
Wewe si maamuzi yako. Hayo lala hapa. Hayo maamuzi yako. Nani anakuonea? Ulipewa nafasi umechapa fimbo mbili kidogo kidogo. Hapa.
Mtu mwenyewe unafuta.
Dudu hapa.
Ninamwambia mama.
Lala hapa, lala tumalize kesi.
Mwenyewe mimi namchapa. Mimi na sila na.
Eh, safi. Safi. Darasani. Darasani. Wewe.
Eyo Ndutu.
Mimi nachoka, mimi nachoka, hii nyumba imenichosha.
Unachoka nini?
Yubu ananiambia eti mimi ninavyopambana wewe unaniambukiza UTI.
Nini? Ayubu, hivi Ayubu ana akili kweli? Ananichukuliaje mimi Ayubu?
Anasema unaniambukiza UTI, mimi napambana, kumbe mama unanipa UTI sumu, unataka kuniua.
Ayubu huyu wa siku zote nakwambia Ayubu hajitambui, hana akili. Mimi nawezaje nikaugua magonjwa ya watoto wa mwaka 2000? UTI ni magonjwa gani hayo? Angesema ukimwi, ina maana Ayubu hajui kuwa mimi na ukimwi kweli? Yes, mimi na ukimwi. Nashangaa Ayubu anashangaa kuja kunipakazia magonjwa gani ya kitoto hayo. Nakwambia kila siku Ayubu hana akili, wewe unisikii.
Sasa mama yangu, mbona kama sikuelewi una ukimwi au unatania?
Ndio mimi na ukimwi. Sasa cha ajabu nini? Mbona mimi niko natamba tu miaka 26 sasa nakula tu raha zangu.
Mbona kila siku napambana uniambii mama yangu, mimi napambana kwa
Wewe endelea kupambana na ukimwi hivyo hivyo. Sasa mimi ningekwambia nikwambie nini sasa?
Sasa napambanaje na ukimwi mama yangu? Mimi naacha dunia ndio inachangamka, yaani kwenye dunia ndio kuna kucha.
Ah, mimi sijafa miaka 26 na nipo. Kwani una miaka mingapi?
Mama yangu, wewe ni kama mama yangu, niangalie mimi ni kama mwanao, kwani unaniua? Why? Why are you killing me soft?
Tena ishia hapo tena unikome. Mimi sio kama mama yako. Kama ningekuwa kama mama yako ungenitongoza mimi wewe.
Hizo njaa mama, nimekuja tu kwa njaa, nimekuja tu kupambana, sio kupata magonjwa mama yangu.
Hizo njanja zako ndizo zilizokuponza na utakufa na ukimwi.
Mama umeniua, mimi nimepambana kwa juhudi, kumbe nanunua kifo changu.
Eh, kufa alikufa mme wangu. Mme wangu alikuwa na pesa na hela, itakuwa wewe huna hata shilingi 100, kikaragosi tu, huna lolote, huna mbele hata nyuma, kafie huko.
Mama, naomba basi hata paracetamol.
Paracetamol, ulifikiri malaria hiyo?
Hii haina comeback. Eyo.